Baada ya hijra ya Bwana Mtume Muhammad yalitokea matokeo mingi mno, lakini katika huu mwaka wa 8 vilitokea vita vinaitwa Ghazwatu Hunain, au baadhi ya ulama wa sira wanaviita Ghazwatu Hawazin. Na Hawazin ni kabila miongoni mwa makabila ya Waarabu, kabila ambalo lilishirikiana na kabila la Thaqif kwa ajili ya kumpiga vita Bwana Mtume Muhammad. Na kwa nini waliamua hivi? Mnakumbuka kwamba katika mida hiyo hiyo, mitaa hiyo hiyo ya mwaka huo, nyuma kidogo, palitokea vita vinaitwa Fathu Makka, au ilitokea tukio la Fathu Makka. Ni tukio muhimu mno katika historia ya Waislamu katika mwezi wa Ramadhan. Fathi Makka ilionyesha namna ya ushindi, namna ulivyopokewa na Bwana Mtume na Waislamu, kama ilivyoeleza Suratu Nasri, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, ila akhiri sura. Watu waliingia katika Uislamu makundi makundi. Sanadidu Quraish istaslamu amama Rasulillah, ile vigogo vya Quraish vyote vile vilisalim amri, ikiongozwa na bwana mkubwa Abu Sufyan. Wote wale walikuwa chini ya amri ya Bwana Mtume Muhammad. Quraish hawana lao jambo. Hizi habari zikawa waqa'at dawiyatan kabiratan wa sadmatan adhimatan ala sairi alqabila, ikawa si habari nzuri kuanguka kwa Makuraish, kusalim amri kwao mbele ya Mtume, kudhalilika kwa watu wa Maka waliokuwa wakimpiga vita Bwana Mtume, haikuwa habari njema kwa makabila jirani. Na moja katika nchi jirani au miji jirani ya Maka ni Taif, ambao Mathaqifu wanatoka huko na Hawazin katika pembezoni mwake. Wakaona baada ya Makuraishi ni akina nani? Waswahili wanamsemo, wanasema mwenzako akinyolewa cha kwako tia maji. Msemo huu ulikuwa ndo sayyidul mawqif kwa mawazo ya Hawazin na Bani Thaqif, kwamba sasa Muhammad ana nguvu za hatari, in lam naghzuhu nahnu ghazana huwa falnaghzuhu qabla an yaghzuwana. Sasa tutumie tekniki moja hatari ya kivita, tumshambulie kabla hajawaza kutushambulia sisi, tumpige Muhammad kabla hajawa na fikra na nia ya kutushambulia. Kwa hiyo Hawazin waliingia katika mtego wa vita kwa maamuzi haya, baada ya kuona watu wa Makka shingo zao zimekwisha kunqadat ila Rasulillah, istaslamu, wamesilimu wakaingia katika Uislamu, wakaona sisi tutakuwa ndio next. Kwa ajili hiyo, ili kuweka hofu kwa Muhammad na watu wake wasijaribu, tumshambulie sisi kabla hajataka kutushambulia yeye, tumpige yeye kabla hajatupiga. Wakaamua hivyo na wakaunda jeshi, wakamfuata Mtume mtukufu wa daraja na watu wake. Rasulullah aliposikia habari za Hawazin akaunda jeshi qiwamuhu 12,000 muqatil, mmoja katika wanajeshi au jeshi kubwa mno alilowahi Bwana Mtume kuunda kwa ajili ya vita, miongoni mwa vita alivyopigana watu 12,000. Ukisoma sira utakuta ni nadra Waislamu kufika idadi hiyo, ilikuwa ni idadi kubwa, na bali baadhi ya Waislamu walisema maneno sana, kwa jeshi hili hakuna anayetushinda. Ni jeshi ambalo limepata mitihani kweli kwa kauli hii.
Kwa sababu kila siku nyinyi hampigani kwa sababu ya wingi, na wenyewe kwa wakisema baadhi yao, nahnu la nuqatilu bisababi aladad au aludda. Mwenyezi Mungu alituambia tuandae kwa kadri ya uwezo wetu, na yeye anasema kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Badri mlikuwaje nyinyi Waislamu? Mlikuwa watu 313 na 14 na 17 na 19 kwa mujibu wa riwayati za ashabu siyari wal maghazi. Watu 314 mkaenda mkawapiga mkawashinda watu wa 1000. Mbona mlishinda? Mlikuwa wachache. Vita vya Badri mlikuwa 1000 nyinyi Waislamu, makafiri walikuwa zaidi ya 3000, nyinyi mkapungua mpaka watu 700 baada ya Abdullah ibn Ubay ibn Salul kuingiza fitna kati ya wanajeshi wa Kiislamu, na mkashinda katika vita vya pamoja na mitihani iliyotokea, na hivyo hivyo katika vita vinginevyo. Kwa nini mmekuwa watu 12,000? Wasema la ghaliba lana al-yawm, hakuna jeshi la kutushinda sisi. Na kule Hawazin wakaandaa jeshi la watu zaidi ya 20,000. Ilikuwa ni zaidi ya wanajeshi wa Waislamu mara mbili takriban, baadhi ya ulama usira wanasema. Jeshi hili likiongozwa na bwana mmoja akiitwa Malik ibn Auf. Malik ibn Auf, mmoja katika magogo ya Hawazin, kabila hili moja miongoni mwa makabila hatari. Ndani yake kulikuwa kuna watu hatari wa kivita, na huyu bwana akatoa fikra mbovu iliyogharimu jeshi lake lote. Akasema ili tusikimbie katika vita na kila mmoja aone umuhimu wa kumpiga Muhammad, tutokeni sisi na watoto wetu na wake zetu na mali zetu kwenda kumpiga Muhammad. Kwa sababu mtu akiona kwamba katika jeshi hili nyuma yake kuna mke wake, atapigana kufa kupona, nyuma yake kuna mali zake, hakubali kushindwa kwa ajili ya kile kilichokuwa nyuma yake. Hii ndiyo ilikuwa akili ya huyo kiongozi wao. Mtume alipokuja kupata habari kutokamana na wale majasusi uyun wa kivita wanaotumwa na Bwana Mtume, akamwambia Rasulullah, nimeona jeshi kadha limebeba mali kadha wa kadha wa kadha, anamsifia vile vitu ambavyo vimebebwa katika ile jeshi. Mtume akasema, ghadan, kesho, takunu ghanimatan lilmuslimin, hizo zote zitakuwa ngawira zenu Waislamu. Kesho mtapata ngawira nono miongoni mwa ngawira ambazo Waislamu hawajapata hapo katika jeshi hilo. Sitaki niwaeleze tafasili za vita vya Hunaini ilikuwaje. Njoni katika chaneli yetu ya Othman Maalim, tunaielezea kule sira ya Bwana Mtume Muhammad, tutakwenda kuiona hii habari ya vita vya Hunaini. Ninachotaka kueleza katika dakika chache za Ijumaa ya leo ni khutba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyoathiri Waislamu wote wanaosoma sira, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kugawa ngawira na ghanima, kwa maana kwamba ili jeshi la Uislamu lilishinda, Hawazin wakapigwa, mali zao zote walizotoka nazo pamoja na watu wao wote wakawa mateka. Ulama sira wanasema kulikuwa na mateka sabaya zaidi ya 6,000, kukawa na ngawira za ngamia zaidi ya 24,000, ngamia peke yake 24 ibil. Usiulize kuhusu mbuzi na kondoo, 40,000 sha. Tena wakasema 4,000 awqiyatan min alfidda. Hizi ni katika ngawira, ngamia 24,000, mbuzi zaidi ya 40,000, ukia za fedha zaidi ya 4,000, na watu zaidi ya 6,000 sabaya, wote katika mateka na mikono ya jeshi la Kiislamu linaongozwa na Bwana Mtume Muhammad. Wakati wa kugawa ngawira ukafika, ghanima.
Mkumbuke kwamba ni juzi tu, ni muda tu, siku chache tu za kuhesabika, Mtume amewapiga vita Makuraishi wakaingia katika Uislamu. Ukisoma neno linaloitwa at-tulaqa, at-tulaqa katika sira, hao akina Abu Sufyan na wenzake walioingia katika Uislamu baada ya fathi Makkah, idhhabu fa antum at-tulaqa. Wapo wengi katika jeshi hili ambalo ni baada tu ya wao kuingia katika Uislamu, na wao wameingia katika jeshi la Waislamu kupiga Hawazin. Rasulullah wakati wa kugawa ngawira, hawa Waislamu wapya hawa ndio waliopata mali nyingi sana katika ngawira. Abu Sufyani anakuja, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Aba Sufyan, khudh mi'ata naqa, katika ngawira wewe chukua ngamia 100. Ngamia 100 ndugu zangu sio mchezo asri ya Bwana Mtume Muhammad. Tunazungumzia gari ya kifahari unayoijua wewe katika wakati wetu wa leo. Gari moja sawa sawa na ngamia mmoja ya kifahari katika ulimwengu wa leo, ndio wakati wa Mtume. Sasa 100 anaambiwa mtu mmoja. Abu Sufyani akakunja ngamia 100, akamwambia chukua auqia 40 za fidda, akazikunja na ukia 40 za fidda, akamwambia Rasulullah, wabni Muawiya, mimi zangu hizi, mwanangu Muawiya. Akamwambia Muawiya, chukua ngamia 100 na wewe, na auqia 40 vile vile za fidda chukua. Muawiya ibn Abi Sufyan akachukua na yeye ngamia 100 na uqia 40. Abu Sufyan akasema sasa mwanangu Muawiya tayari, mwanangu Yazid ibn Abi Sufyan, wanawe wawili, Muawiya ibn Abi Sufyan na Yazid ibn Abi Sufyan. Akamwambia na Yazid, nawe chukua ngamia 100 na uqia 40 za fidda. Yazid ibn Abi Sufyan.